Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Niko katika uwanja wa mpira, uwanja ambao uko katika eneo la Chuda Primary. Niko hapa kwa minajili ya kuitikia ombi la vijana wetu hawa ambao mnawaona nyuma yangu. Wameniomba nifike katika eneo kama hili. Moja katika malengo yao ni kutaka kuwathubutishia nyinyi ya kwamba wao wapenda michezo, wapenda kujishughulisha na michezo mbalimbali na wala hawapendi yani kuvuta bangi wala kutafuna mirungi wala kutafuna miongokaa sijui miongokaa. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, ni tuwe ni kuwatia nguvu vijana kama hawa. Na hivi sasa niko na kocha Shie. Kocha Shie ni mmoja katika makocha ambao wanakwenda mbio kuhakikisha wameweza kuwanyanyua vijana au kunyanyua vipawa vya vijana katika michezo na pia kuepusha na gurupu mbaya, na ana dauri kubwa katika mujtamai kupitia vijana wetu kama hawa. Moja kwa moja nitamtaka atuelezee kuhusu ligi kama hii labda imesimamiwa na nani, na je, sababu gani imemfanya yeye aweze kuwashikilia vijana kinamna hii? Nafikiri mumeona hapo awali ya kwamba amekaa na vijana, anawapa lecture, vijana wametulia, mfano wa vijana ambao kama wamekaa mbele ya mwalimu wao. Na ndipo pale mara nyingi huwaambia kwamba ni vyema tuwatumie makocha kama hawa, kwa sababu wao wana sauti kubwa zaidi kuliko hata walimu kwa watoto wao. Wao wana sauti kubwa kwa vijana kuliko hata sisi maustadhi na walimu. Kwa hivyo ni lazima tuwatumie makocha kama hawa, tuwape nguvu na tuweze kuwasukuma ili waweze kupata nguvu zaidi ya kuweza kuwanyanyua vijana wetu na kuwapa dawa vijana wetu na kuwapa misimamo vijana wetu, misimamo ya kidini kupitia michezo kama hii. Naam, kocha Sheikh.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labda wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Labda waweza kutuambia ya kuwa ligi kama hii imesimamiwa na nani, na ikiwa imesimamiwa na nani, je, kuna nani wengi zaidi ambao kwamba pia nao wafaa washirikiane na huyu nani ili waweze kuzisimamia ligi nyingi zaidi kuliko hii moja? Naam, shikilia. Karibu na mdomo.
Nashukuru sana kwa kunipa fursa kama hii, Sheikh Abu Shuraim. Sisi ni vijana wa Old Town. Tunajiita FC Bayern Mombasa. Nafikiri kama unavyotuona, tulifaulu kushiriki katika ligi ya County FKF Mombasa ambayo yasimamiwa na kina Lilian, na tukatoka nambari 1 katika jedwali yetu. Sasa hizi ni mini league ambazo kuna michuano mingi kwa timu 8 hapa na ni knockout. Tunatarajia kwenda Provisional League, na tumeonyesha kwa vijana wetu wanaweza wa mtaani, na tunataka vijana wengi wa mtaani wajitokeze waje katika michezo kama hii, michezo ya mpira, michezo mingine ambayo sasa hii Old Town kidogo imeinuka nao. Kwa hivyo tunashukuru sana, na sisi tutazidi kujibidisha. Tutainua bendera yetu ya Old Town, tutainua bendera yetu ya Bayern kuwa tutakuwa juu, na sasa hivi tutakabiliana na Arena ambao wanatoka Jomvu. Sasa hivi mechi yetu itaanza na nafikiri mtatuona live tukicheza inshallah, na support yenu iwe kubwa zaidi. Na huyu ni Ali zaidi pia tuko naye, na sasa ana injury, lakini yeye ndo sana huwa tuko naye na tunasaidiana naye kwa mambo kama haya.
Sasa au sio?
Ndio. Ndio. Sale zungumza.
Bismillah. Mimi bana, wito wangu ni kwamba watu wajitokeze, tuwasupport vijana. Kama mnavyojua mitaa yetu yale ni mibaya, na vijana wamejitolea, anacheza boli au ukiangalia yote toka Kibokoni wapi pale ambapo kwajulikana ni pahali pabaya pabaya. So ningeomba usio watu wenye uwezo wajitokeze waweze kuwasaidia vijana na wale waliokaa mtaani pia.
Waje, hatukatae mtu yoyote.
Kuna talent nyingi.
Talent ziko kibao, lakini ni ile watu wanakaa mtaani idle, na sio. Yaani tungeomba watu wajitokeze, tuwashike mkono wa watoto, kwa sababu hii sport ndio wafanya watoto wako idle. Ikifika saa 10 anakuja tizi. Ushaona sana FC Bayami.
Na tashukuru sana, tumemwalika Shabu Shirem na amefika hapa kwa wakati na yuko na sisi mpaka mwisho inshallah. Kwa maelezo zaidi yeye ndo ataeleza.
Waambie kanzu itafuliwa, siona kazi.
Kanzu kikiumana kanzu itavuliwa na yeye ndo striker yetu inshallah.
Jazakumullahu khair watazamaji wapendwa, tuunganeni pamoja tuwakuze vijana wetu katika misingi mbalimbali mizuri, misingi ya kibiashara, misingi ya kidini, misingi ya kidawa, misingi ya kimichezo. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.